Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Idadi kubwa ya waliojitokeza kuchukua fomu kuomba kuteuliwa kugombea ubunge wa tiketi ya CCM unaweza kuifananisha na mafuriko. Wapo wengi kwa kweli, ndiyo lugha rahisi ya kuelezea na kueleweka kiurahisi. Mathalani katika baadhi ya majimbo ya mkoa wa Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam na Mara wapo zaidi ya 500.
Kwa kuniamsha salama na kufika siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2020, miaka 5 iliyopita, siku kama ya leo na muda kama huu ndio nilikuja kuchukua fomu. Nilichukua fomu yangu mimi tarehe 16 mwezi wa 7. Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni safari njema sana. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia utumishi katika miaka yangu 5, lakini nawashukuru sana wananchi wa Dodoma kwa fursa walionipa kuwa mbunge wao. Nimefanya nao kazi kwa hali ya ushirikiano mkubwa na umoja, na kazi ambayo nimefanya miaka 5, nataka niseme tu kwamba nilikuwa najifunza kuwatumikia wananchi. Sasa niko tayari kuwatumikia wananchi. Dhamira yangu ni kuendelea kuifanya Dodoma kama ambavyo tumeijengea heshima kubwa, iendelee kuwa na heshima kubwa na iwe sehemu yenye maendeleo ambapo yatakuwa ni maendeleo ya mfano katika nchi yetu ya Tanzania, na kazi ambayo tulianza tunakwenda kuimalizia kuifanya Dodoma iendelee kung'ara zaidi. Naamini kabisa wananchi wa Dodoma wakinipatia fursa kuendelea kuwa kiongozi wao, tutaifanya Dodoma mara mbili ya hapa ilivyo, iendelee kuwa sehemu yenye maendeleo makubwa katika mambo yote, kuanzia sekta ya afya, miundombinu, elimu. Na hiyo ndo hasa mtazamo wangu, na hiyo ndo hasa ambao nakwenda kukipigania kuhakikisha kwamba tunakwenda kufika katika Dodoma hiyo. Wananchi wa Dodoma walinipa miaka 5 ya kuwa mbunge wao, na ziko kazi ambazo naamini kabisa ya kwamba nikipata nafasi nitakwenda kuzimalizia. Kwa hiyo naendelea kuomba ridhaa kwao, ndio maana nimerudi tena kwa ajili ya kuchukua fomu. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu akijalia, basi itakavyowapendeza nitakuwa niko tayari kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia. Nashukuru sana.
Lakini mwaka 2015 katika safari hii mlikuwa watu 10. Leo bila shaka umesaini mkiwa mtu wa 47. Unadhani nini kimesababisha watu wengi wamejitokeza namna hii?
Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kupongeza sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kiukweli kupitia yeye ametoa hamasa kubwa sana ya uongozi ndani ya chama chetu. Leo hii watu wengi wanavutika kuwa viongozi kwa sababu ya namna ambavyo ameweka mfumo mzuri wa kila mtu kuweza kuwa kiongozi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile wanawiwa na wenyewe kufanya kazi na kiongozi ambaye anawapenda na kuwajali wa Tanzania. Hii ni demokrasia nzuri sana, watu kujitokeza kwa wingi sana. Na mimi nimefurahi kwa mara ya kwanza katika historia ya chama chetu tunashuhudia watiania zaidi ya 8,000, haijawahi kutokea. Hii ni maana kwamba watu wana imani na CCM, wanaipenda CCM na wako tayari kuwatumikia wananchi.
Mkoani Dar es Salaam watu mbalimbali wameendelea kujitokeza kuchukua fomu kugombea ubunge katika majimbo mbalimbali, huku aliyekuwa mbunge wa Kinondoni Maulid Mtulia akichukua fomu kuwania tena ubunge katika jimbo hilo.
Ni siku ya kuja kuchukua fomu. Mimi Maulidi Mtulia nimekuja kuchukua fomu ya kutetea nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Kinondoni, lakini kama mnavyojua nimepewa fomu na kimsingi sina la kusema zaidi ya kusema tu kwamba nimekuja kuchukua fomu, niko kwenye mchakato wa kutetea nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Kinondoni na kwenda kuipitia fomu kwa umakini sana na nijibu kwa maelekezo ya fomu. Na kwa leo hatutakuwa na mazungumzo, lakini baada ya kuwa tumesharudisha fomu, mchakato wa chama umeshafanyika, baada ya hapo tutakuwa na jambo la kuongea, kuambia wana Kinondoni, tuwaambie wana Dar es Salaam.
Swedi Nkwabi aliyewahi kuwa rais wa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sport Club naye amechukua fomu za kugombea ubunge jimbo la Kinondoni.
Mimi naitwa Swedi Nkwabi, natia nia ya kugombea jimbo la Kinondoni.
Kipi hasa kimekusukuma kuchukua nia?
Kikubwa ni haki yangu ya kimsingi kama mwanachama wa CCM na raia wa Tanzania, nina haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ndio maana nimeona natosha katika nafasi hii niweze kuwatumikia wana Kinondoni.
Ukiachana na Nkwabi, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania Phares Magesa naye amechukua kuomba kuteuliwa kugombea ubunge jimbo la Mbagala.
Mimi naitwa Phares Magesa, kama mnafahamu ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Mstaafu wa Chama cha Mapinduzi ambaye niliwakilisha wilaya ya Temeke 2012 mpaka 17, lakini pia ni rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, lakini pia ni rais wa shirikisho amini wa mtandao wa wanataaluma Tanzania. Kwa hivyo nimechukua fomu na ya kugombea kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea katika jimbo la Mbagala, fomu ya ubunge.
Mkoani Mara, wanachama 16 kati ya 45 waliochukua fomu za kuwania ubunge jimbo la Rorya wamerudisha fomu. Katibu wa CCM wilaya ya Rorya, Avelin Gwanda, amesema kuwa kati ya waliochukua fomu wanawake ni wawili tu na kwamba idadi ya vijana waliojitokeza ni kubwa, na kutoa wito kwa vijana kuendelea kujitokeza kwa wingi katika siku zilizobaki.
Na CCM 45 kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo hili la Rorya. Na mpaka tunavyoongea muda huu tayari waombaji 16 wamesharejesha fomu zao, na tunategemea wengine wako njiani wanajaza na watarejesha fomu, lakini vile vile tunategemea bado waombaji wataongezeka. Kama mnavyojua kwenye wengi hapakosi mengi, waombaji ni wengi, lakini tunaamini wote wamejitokeza katika ile kutimiza haki yao ya kimsingi ya kuchagua na kuchaguliwa.
Akizungumza mara baada ya kurejesha fomu, mwanasheria Nicolaus Agweyo amesema ameamua kugombea ili kumsaidia Rais John Magufuli kuleta maendeleo nchini.
Atakayeshinda na mimi binafsi nikishinda nitamshukuru Mungu, lakini naamini kwamba mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi ndicho kitakachoshinda. Na pia nitoe rai kwa watiania wote, nitoe rai kwa watiania wote kwamba tuwe kitu kimoja na tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuibuka na ushindi katika jimbo la Rorya.
Naye aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji amechukua fomu kuwania ubunge jimbo la Kawe.
Nimekuja kuchukua fomu yangu hii hapa kwa ajili ya kugombea ubunge wa jimbo la Kawe. Nitaenda kuijaza fomu yangu vizuri na kuirejesha mapema ndani ya muda na kusubiri mchakato wa chama utakavyo.
Baadhi ya vigogo wameshajitosa kuwania ubunge katika jimbo hilo, akiwemo Francis Nainai na mchungaji Josephat Gwajima.
Subscribe Mwananchi Digital.